Kelvin Kijili anapanda anashuka, anapanda anashuka, dribbling, running with speed, running with ball, anafanya ku overlap, anajua kupiga chenga, anajua kufunga, anajua kumwaga maji.
Hilo jina jipya.
Wow, bonge moja ya mchezaji, na nitoe kongole kwa waliofanikisha wote kumsajili Kelvin Kijili. Ni mchezaji ambaye mimi binafsi nishawahi kuambia viongozi wa Simba, baadhi ya viongozi wa Simba nishawahi kuambia kuhusiana na kumsajili Kelvin Kijili mwaka uliopita nadhani, nikamwambia hamuoni kuna sababu ya kumchukua Kelvin Kijili, wakaniambia tutaona, lakini this time around unaona wamefanya kweli kumchukua mchezaji Kelvin Kijili. Nilishasema Shomari Kapombe ni mzuri, mchezaji mzuri, lakini ametumika sana kwenye misimu mingi kwenye eneo moja na kwa michezo mingi. Kuna quality fulani amepunguza, ana ubora wake, lakini kuna quality fulani imepungua kwa Shomari Kapombe. Anahitaji apate mchezaji mwingine mwenye quality zaidi yake ili aweze kumpa challenge kwenye namba yake, ili tupate watu bora kwenye eneo la namba 2, eneo ambalo limekuwa likizalisha makosa mengi sana kwenye klabu ya Simba, hasa kwenye mstari wa mwisho wa uzuiaji. Mwangalia Shomari Kapombe na mechi ya Simba dhidi ya National Ahly away, mechi ambayo Simba alipigwa bao 2-1. Kuna eneo ambalo Shomari Kapombe amehudumu. Mpira umekuja, baada ya kuokoa akaupakapaka mafuta, jamaa akapita nao akaenda akascore goli. Unanielewa vizuri? Ana makosa yake na ana uzuri wake. Hatukatai ni mchezaji bora sana Shomari Kapombe, lakini lazima apate mchezaji mbadala ambaye atakuja kumpa changamoto kwenye namba yake namba 2, ili kutengeneza eneo la namba 2 kuwa eneo bora, salama na eneo ambalo halifikiwi kirahisi. Angalia namna ambavyo tulivyofungwa na Power Dynamo mechi ya away pale Levy Mwanawasa Ndola, eneo ambalo alikuwa akihudumu Shomari Kapombe, pesi ya kushoto na Joshua Mutale, tukazalisha goli tukafungwa. Sio tu hiyo, angalia mechi ya dabi, magoli mawili yametokea eneo lake, eneo la kulia, tukafungwa bao 5 na Yanga. Angalia mechi ya Tanzania Prison na Simba pale uwanja wa Jamhuri Morogoro, eneo ambalo alikuwa anahudumu Shomari Kapombe, baada ya kupitwa yeye ndio Enoki Nonga akajivunja akadondoka kwenye boksi, Samson Bangura akatuadhibu. Unanielewa? Hao ni baadhi ya makosa tu ambao kiufundi na kwa takwimu za michezo nimeweza kuing'amua au kuimention hapo juu. Lakini bado ni mtu ambaye anaweza kapanda juu kwenye overlap, tunapofanyia quick transition, tukinyang'anywa mpira wenzetu ama opponent wana mpira, anachelewa kurudi kwenye natural position kuzuia eneo lake, anatengeneza space au ombwe ambalo namba 7 aliye na speed rahisi kuitap the space na kuitumia vizuri kutuadhibu. Unanielewa? Shomari Kapombe. Hao ni baadhi. Unatuletea Kelvin Kijili. Ni mchezaji bora, ana speed, work rate, footwork nzuri, body fitness ya hali ya juu. Anaweza kupiga chenga, anaweza kufunga. Wow, mimi kwangu ni big yes. Unakuja kumpa changamoto Shomari Kapombe, kumuuliza maswali mengi sana mwalimu, ni nani aanze kwenye first 11 kati ya Simba na Yanga pale tarehe 8, nani wa kuanza kwenye eneo la namba 2? Ni jambo jema sana la kujivunia. Maana yake tutakuwa hatulali tena asubuhi, tukiamka tunajua tu namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Zimbwe Junior, namba 4 si fulani. Kikosi cha Simba kilikuwa ni kikosi ambacho ukifumba macho unajua kwamba namba 2 fulani, namba 3 fulani. Yaani namba zilikuwa zimekalilika. Hata kuna mabonanza, hata kuna friend mechi ulikuwa lazima umpange Zimbwe, umpange Shomari Kapombe. Unanielewa vizuri? Kwa sababu ya ufinyu wa kikosi ambacho tulikuwa nao. This time around kikosi kinakuja kikubwa, kikosi ambacho kina watu wengi wenye weredi, wenye maarifa, wenye skills, wenye quality kubwa. Ni jambo la kujivunia. Hii inaongeza ukubwa wa kikosi chetu ndani ya kikosi cha Simba ambacho tunakwenda kwenye mashindano magumu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakwenda kwenye mashindano ya NBC Premier League mwezi ujao tarehe 8 tuna ngao. Tunahitaji wachezaji wakubwa wenye quality kubwa sana, wa hali ya juu sana. Unaona vizuri? Kwa hiyo binafsi niseme tu tumepata mchezaji ambaye ataweza kutusaidia pakubwa, Kelvin Kijili, mchezaji ambaye atatusaidia kwenye michezo ya NBC Premier League, kwenye FA, lakini pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambaye msimu huu tuna kazi ngumu ya kufanya ili klabu yetu ifikie kwenye malengo makubwa ya kurejesha timu kwenye makali ambayo ilikuwa imepotea.